Leo hapa tuna celebrate 60 years of independence kwa kucheza hockey. Kwenye Kiswahili wanasema mchezo wa mgongo. Hii Uhuru Cup imerudi Arusha. Ilikuwa Arusha zamani, lakini ilikuwa haipo na imerudi baada ya miaka karibu 10 na tumefurahi sana. Tunapenda kushukuru Sikh Union Club kwa effort zao kwa kurudisha hii cup hapa Arusha. Game ilikuwa nzuri sana, finali kati ya Arusha Twigas na Black Mamba. Tumepambana kweli, tulikuwa 2 down tukarudisha hizo mbili, na bahati yetu mbaya tukafungwa ya tatu hapa, na tumefurahi sana. Game ilikuwa very competitive. Standard ya hockey ya Tanzania sasa hivi naona imekuwa juu sana, tumeona leo hapa hapa kiwanjani, na tunategemea kwamba tumepata morale kubwa sana kwa kuja pili kwenye hii tournament, na tunategemea kwamba mwakani kwenye Mapinduzi tutajitahidi bora. Mimi ningeomba wananchi wote kama wanaweza kuanza kuangalia hockey. Hockey ni sport moja nzuri sana, na bahati mbaya watu wengi hawajui. Na ni kitu rahisi sana, ni kama mpira tu, mpira wa kawaida. Wachezaji 11 kwenye kiwanja, tofauti ni kwamba tunacheza na fimbo na mpira na pale tunacheza na miguu, lakini more or less ni kitu ile ile. Hamna sheria kubwa, kuna sheria iko complicated sana, sheria ziko nyingi tu.
Cup ya Uhuru imerudi Tanzania hapa kwenye kiwanja yetu ya Arusha Twiga City baada ya miaka nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ni mwanzo wa kurudisha game ya hockey ije ianze kujulikana tena. Sio kwamba haijulikani, lakini tuna encourage, tunawasisitiza watoto wadogo waanze kucheza, waje kufanya mazoezi ili tuweze kurudisha hii sport ije irudi kwa iwe na popularity kama sports zingine. Hiyo game haikuwa popular kama football na soka, au unaweza kusema labda wachezaji wengi sasa hivi ambao wako mashuleni wanapendelea kucheza football au soka, ambao imekuwa popular hata mashuleni wanafundisha, sio kama hockey. Na sisi tunawasisitiza hata captain zetu watusaidie kwa hiyo na kuleta hockey iwe mashuleni na kufundishwa wanafunzi wakiwa bado ni wadogo. Kwenye hii tournament watu ni wengi waliotoka sio Tanzania tu, wachezaji wametoka kila mahali, wametoka Kenya, wametoka nchi za jirani ambao wamekuja pia kutusaidia kucheza, wamekusaidia kureferee kwenye haya magemu. Kwa hiyo mimi nitapenda kusema kwamba hii game sio wa Tanzania tu na sio kwamba ni Watanzania tu wanacheza. Wa players wanatoka kila mahali, nchi za jirani.
Kwanza tunashukuru sana organizing committee wa Arusha kuandalia hiyo michezo baada ya tuseme karibu miaka 15 au miaka 20. Hiyo ni wana revive ile Uhuru Cup kucelebrate, kusherehekea uhuru wetu wa nchi. Na tumeona timu 8 walishiriki. Kati ya timu 8 walitokeza moja Tanga, Dar es Salaam ilitokea 2, Arusha 2, Moshi 2. Na tunajitahidi kuinua michezo hiyo pole pole, lakini tunapata challenges sana. Kwa mfano ukosefu wa vifaa, vifaa ni ghali hapa hauzi mpaka nje ya nchi. Vile vile kuna hatuna uwanja wa kisasa AstroTurf. Kwa hiyo kama tukipata AstroTurf hapa Tanzania, angalau tukisaidiwa na serikali, hiyo michezo itakuja juu mara moja. Na tunashukuru hao maorganizer waliandaa vizuri, michezo zimeenda vizuri, hamna lalamiko, na angalau tulisaidiwa na waamuzi kutoka Kenya, mara wale wenzetu wako mbele. Na vile vile tunaona youngster wanakuja juu pole pole. Dar es Salaam pia wapo youngster yetu, huko Moshi, Dar es Salaam, Arusha, Tanga, kila mahali zipo youngster, kwa hiyo pole pole wanakuja juu. Tunahamasisha kwamba wapenzi kama hasa upande wa youths waje popote, kama ukiona wanacheza hockey waje washike, waulizie, na hasa mapenzi unajua hawajui sheria wakikaa nje. Kwa hiyo kama wakipata muda waingie kwenye ile website zao za sheria wajifunze, sio mbaya, at least mnajua mbili mara mbili.
Tumefurahi sana kushinda kombe la Uhuru Cup hapo Arusha.
Tumetrain vizuri kwa ajili ya tournament hii na tumeshinda kwa mabao 3-1. Team kweli imecheza vizuri tournament hii na tunasubiri mashindano ya Mapinduzi Dar es Salaam ambayo itashughulika Januari. Mashabiki kweli wapo, na kama ulivyoona guest of honor alivyoongea, walikuwa wanacheza zamani na vizuri, wamesema kuna wachezaji wa Afrika pia wameanza kuonekana wanacheza vizuri na pia iendelee. Changamoto kweli ni kiwanja, tuseme labda Dar es Salaam kuna ground ya Lugalo tu na kuna ground ya JK Park ambayo ni 6 aside. Wangeleta AstroTurf na msaada ya serikali ya Tanzania ingesaidia kuleta hockey juu. Yeah.
Ningependa kuwashukuru sana wale ambao walitualika, Black Mambaz walitualika tuje tuwachezee. Ningependa kuwashukuru sana, waliona wito wakatuita je tukuje tuwasaidie katika huu mchezo wa magongo, na ningependa kuwashukuru. Kwa hivyo kitu ya kwanza ningependa kurudishia Arusha Twiga shukrani kwa kutualika mahali hapa na kutupa nafasi ya kucheza. Sio wote walitamani kuja kufika hapa wakacheza wakafika fainali, lakini sisi tunashukuru kwamba tuliweza kufika katika huo mchezo tukafika fainali. Kwa hiyo ningependa kuwauliza wale ambao wana nia ya kucheza mchezo huu. Mchezo huu ni mzuri sana, ila inataka uwe na umakini na uwe na discipline ambayo inahitajika kuucheza, manake ukiucheza una utaratibu wake pia. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wale ambao wanapenda kucheza wakuwe na umakini wa kuucheza na pia waweze kutia ile effort ya kuucheza. Na pia ningependa kuwarudishia shukrani ya Wakenya wenzangu ambao tuko nao hapa, wameonyesha mchezo mzuri sana, na kwa kila njia ambayo tunapitia, Wakenya ambao wanatarajia kuja kucheza huku upande huu wa Tanzania, wakuje pia waonyeshe mchezo mzuri, na pia tutaweza vutia Watanzania pia waweze kupata kujua mchezo huu na watafika mbali.
1950s hii club ilianza hockey, na generation yetu sisi kwenye 1985 sisi tulianza kucheza, na Uhuru Tournament inaendelea tangu zamani sana, tangu 1960s hiyo tournament kila mwaka ilikuwa inachezeshwa hapa Arusha. Kuanzia 2007 haikutokea tena mpaka leo, baada ya miaka 12 ndio hiyo michezo imerudi Arusha tena. Kuna gap ilitokea, kuna interest ilipotea kwenye hockey, lakini vijana wamerudi na wanafanya mazoezi na tumeweza kupata timu tatu kutoka Arusha. Kuna timu ya watoto kutoka mashuleni, kuna timu mbili za hii club hapa ambayo kuna senior players pia wanasaidia kuwa push vijana, na tunaona hiyo michezo inarudi sasa hivi na tunategemea kufanya hiyo tournament kila mwaka. Hii siku hizi World Hockey imebadilika sana, imekuwa inachezwa juu ya AstroTurf ambayo ni kitu kama carpet, na Tanzania nzima hatuna hiyo uwanja bado. Ndio maana kwenye Olympics na nini, Tanzania ilishawahi kurepresent hata Olympics in 1970s pia, na baada ya hapo hiyo michezo ikabadilika sana, ground imebadilika, na sisi tuna uwanja hiyo hiyo bado ya majani, na hiyo game imeshabadilika sana, inachezwa kwenye carpet dunia nzima, na kwa kweli gharama ni ghali sana kuweka hiyo carpet. Tunaomba serikali itusaidie jinsi ya kupata hiyo turf na jinsi ya kulea hapa Arusha, na tunategemea tutapata vijana wengi sana ambao watacheza hiyo mchezo.